Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupa kwenye mwezi wetu huu ambao neno lake linasema, neno letu linasema ambalo ametupa, nitaona maajabu ya Bwana. Na muda huu kwa wengine ni asubuhi, siku inaanza, kwa wengine siku huwa inaanza usiku. Nina neno la Mungu kwako, nina maombi ya kusema na wewe. Uwe na uhakika utakaposikiliza maombi haya, hata kama unaona ni ya muda mfupi, lakini kitu Mungu atakachokifanya kitabadilisha maisha yako na utaona maajabu sana. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 60 mstari wa 11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Huu ndio mstari ambao leo nataka twende tukaombe. Neno la Mungu linasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. It's a very deep concept. It's a very deep word of God. Lakini nataka nikwambie kwa kidogo, anaposema malango yako yatakuwa wazi daima, malango ni kitu gani? Ni kile kitu ambacho kinatumika kupitisha baraka zako. Kwa chochote kinachotumika kupitisha baraka zako, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, iwe ni wanadamu, iwe ni mashamba yako, because the Bible says you shall be blessed in the city and you shall be blessed mashambani. Kwa hiyo hadi mashamba ni milango. Neno la Mungu linasema hayatafungwa usiku wala mchana. Kwa nini yasifungwe? Malango yako yanapokuwa wazi, ishara ya kwanza, watu wapate kukuletea utajiri. Sio ukatafute, wanakuletea. Kukuletea manake nini? Kuna vitu utafanya na havitakuwa vigumu kwako, kwa sababu vitakuwa vinakufata, watu watakuwa wanakuletea. Tena sio tu wanakuletea wao, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Hichi ni nini kama si maajabu ya Bwana yanayopatikana kwenye neno lake? Sasa leo naenda kukuombea asubuhi hii ama muda wote ambao umepata nafasi ya kusikiliza, ili ya kwamba hayo malango yawe wazi na wale watu waliokusudiwa wapate kukuletea utajiri, walete huo utajiri, walete hivyo vitu ambavyo wanavyo vinatakiwa vikufikie wewe. Wengine mpaka divine helpers wanakuja, lakini wanaishia kwenye mlango, maana mlango umefungwa. Hawajasema wanakuja saa ngapi. This is why your gates have to be open 24/7. Kuna watu Mungu atawatuma usiku wa manane. Kuna watu Mungu atawatuma alfajiri. Kuna watu Mungu atawatuma jioni. Kwenye dakika hizo zote, kwenye masaa hayo yote, kwenye nyakati zote, lango lako lazima liwe wazi. Vitu vyako vinavyotakiwa kuwafanya wakija wakute viko wazi ili wapitishe, vinatakiwa kuwa wazi. Inua mkono wako mahali ulipo. Father, in the mighty name of Jesus Christ, asante katika huu mwezi Mungu uliosema na sisi kwa habari ya kuona maajabu. Nami Mungu ninakubariki kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amechukua tendo la imani na kusikiliza maombi haya na neno hili Mungu ambalo umeliweka katika kinywa changu. Nami ninatamka in the mighty name of Jesus ya kwamba vitu vyote vinavyotakiwa kuwa wazi kwenye maisha yake ambavyo vinasimama kama milango, katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba vitakuwa wazi. Hayo malango yatakuwa wazi kuanzia sasa. Mchana yatakuwa wazi, usiku yatakuwa wazi, ili wale watu uliowakusudia wapate kumletea utajiri, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Natamka malango yako yanayoshughulika na uchumi yanakuwa wazi kuanzia sasa. Yanayoshughulika na kazi zako yanakuwa wazi kuanzia sasa. Iwe unataka iongezeke biashara, iwe unataka kazi iongezeke, iwe unataka promotion, iwe unataka chochote kwenye eneo la uchumi, natamka malango yako yanakuwa wazi. Natamka utajiri wa mataifa unakujilia. Natamka wakuu leo leo watakutafuta. Yale maajabu ya Bwana ndani ya huu mwezi aliyotuahidi yataonekana kwako, yatapita kwenye hiyo milango na yataonekana kwako. Ninatamka siku yako haitakuwa siku ya kawaida. Leo hii hautakuwa na siku ya kawaida. You shall see the victory in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, naweka wakfu masaa yote 24 kuanzia saa la kwanza mpaka utakapoingia kulala, mpaka masaa 24 atakapopinduka, wewe utaona maajabu ya Bwana na utajua ya kwamba sasa malango yako yako wazi na watakuletea utajiri. In Jesus mighty name I pray. Amen. Mimi naitwa Minister Mocky. Mungu akubariki na Mungu akuongeze, na ninakaribisha kwenye ibada zetu Kiramu Hall. Be blessed.